Fahyma alivyosema kwamba eti maovu ya Rayvanny anaweza akayatangaza, hakuna mtu ambaye atakayemsogelea au kila mtu atamkimbia au hata shetani mwenyewe anayaogopa. Ah, hapo bwana, hapo Fahyma hapo ametudanganya. Yani hamna maovu ambao wanadamu sasa hivi wanayafanya shetani akayaogopa, hiyo moja. Alafu hamna maovu ya kusema kwamba eti watu watamkimbia. Yani watu wana maovu kuliko hata hayo ya Rayvanny huenda, kwa sababu kuna watu wana maovu kupitiliza. Unaona, kwa hapo alivyosema hivyo ni kama tu ame exaggerate vitu wazungu wanasema, au kwa Kiswahili amekuza mambo.
Na lakini tunaona yes, Rayvanny yuko kimya hadi sasa hivi hajajibu chochote, au ndio ile kauli yenu ya utu uzima dawa?
Utu uzima dawa, lakini pia mtoto wa kiume sometimes hamna haja sana ya kuanza kubishana na mtoto wa kike mitandaoni. Umeona? Kwa hiyo Rayvanny sasa hivi tunaweza kusema kwamba ni mtu ambaye ana fedha. Ushaelewa? Ukiwa na hela bwana uongei sana. Ushaelewa? Yaani wewe angalia vizuri watu wenye hela huaga wapigagi sana PPPS. Unaona kama hapa naongea ongea hapa kwa sababu hela sina. Lakini ingekuwa na hela mimi hapa nisingekuwa naongea. Ushaelewa? Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo sasa swala la Fahyma kuongea, yule mtoto wa kike ndo haiba yao, yani ndo alivyo. Umeona? Na kitendo cha Rayvanny kukaa kimya, bwana, inatakiwa Watanzania au vijana wengine ambao wanamsupport Rayvanny wampigie makofi kijana. Umeona? Kwa sababu mimi sikupenda kabisa, kuna kipindi Rayvanny alishawahi kugombanaga na Paula kama unakumbuka. Rayvanny alikuwa anajibizana naye. Paula akijibu hiki, Rayvanny anajibu. Paula akisema hiki, Rayvanny naye pia anajibu kwa Instagram. Ile pale ile ilikuwa mbaya. Umeona?
Yes.
Yani ile pale ilikuwa pale alikuwa amezingua. Umeona? Lakini sasa hivi Rayvanny ameonyesha ukuaji. Yaani ameonyesha kwamba ni mtu ambaye anajitambua. Kwa hiyo Rayvanny kitendo cha yeye kukaa kimya ametisha sana, aendelee kukaa kimya hivyo hivyo. Naweza nikawa nimesema hapa amekaa kimya ukashangaa sasa hivi na yeye huko kashajibu. Lakini kama ameamua akae kimya ni bora akae kimya hivyo hivyo kwa sababu hamna haja. Unajua watoto wa kike bwana akiamua tu kukutia aibu dakika moja mbele. Ushaelewa? Anaweza akasema kalopoka tu. Unajua watoto wa kike anaweza kukulopokea tu kwamba bwana ana kibamia. Utabisha. Wakati mtu umeishi naye anaweza akasema hata hivyo. Kwa hiyo hamna haja ya kubishana na watoto wa kike, na Rayvanny analijua hilo. Hata wasanii wengine nao pia wajifunze kwamba hamna haja ya kuanza kubishana bishana na wanawake mitandaoni, hususan wanawake ambao umezaa nao au ulikuwa nao katika mahusiano, wanaweza wakakutia aibu anytime. Kwa sababu kama nilivyosema, alisema bwana mjomba ana kipila au ana kibamia. Unaona unashindwa kujitetea, utabidi uanze kuwaonyesha watu kwamba mmeona jamani sio kibamia.